Kwa hiyo nitakapokwenda kumuonesha kule, maana yake naamini atafurahi na nataka nimtekenye. Atuuze hata kwenye 160,000 60 hivi, acheze cheze kwenye 70. Siku nyingine atutoa hata 200,000. Unielewa?
Kwa hiyo anaweza kaongeza hela.
Unaona rangi? Anaongeza, nikimtekenya tu kidogo bonge la dada naingia kwenye mtego.
Fanya hivyo sasa, kwani huyu bonge la dada unayemwongelea ndio yule yule aliyeimba na Mbosso?
Ehe, shikilia hapo hapo. Ndio huyu huyu. Unafikiri nani? Ndio huyu huyu. Unaona sasa kipindi kile amepata ile yule bonge la dada. Unaona ndio yule. Kumbe unamjua.
Sasa kama ni huyo sana hela, hebu cheza naye basi tu, tunaweza tukapata hapa na hata mimi nikakupoza ya maji.
Huyu nakwambia amechafuka hela balaa. Sasa nilichomwambia mimi nimetoka kuni show. Leo si nimwambie mimi nilikuwa namsimamia Mondi kwenye show zake. Sasa anatakiwa nione nikiwa smart, nimependeza, maana yake nimepala balaa. Nikiangalia cheni yako hiyo inanivutia.
Nani? Kwa hiyo unataka uende umevaa cheni yangu?
Maana yake nikipiga hii sina kuona ulambia, inakuwa kama Mondi mwenyewe. Ungenipa tu.
Mnaacha mambo ya kuigiza. Yaani kumbe, yani dawa watu mnapendaga kuwazima nyinyi. Kwa hiyo ukienda hivyo yani utakuwa bado huonekani.
Yaani nakuwa kama vile bonge la baba. Nipe.
Sasa sikia, tufanye haraka haraka, wewe chukua cheni.
Ai. Fungua tu. Kila kitu kinakuwa sawa, unafikiri? Kila kitu kinakuwa sawa.
Nisaidia.
Unachelewa chelewa mambo haya, unafikiri inatakiwa haraka haraka. Ni original.
Yachuaga ulisi hiyo.
Hapo unanionaje?
Vipi kaka?
Vipi shida?
Nilikuwa namuulizia Sadari mitaa hii. Nilikuwa na shida na bange. Sasa sijui naweza nikapata.
Unakuja tu na shida ya bange. Bange? Alikwambia kunauzwa bange hapa na?
Ah, kaka sio kwa ubaya. Kama una mazingira wewe mwenyewe unauza unaweza ukanisaidia. Maana yake nina lost kinoma afu nimezunguka sijamuona hata Sadari mitaa hii.
Dogo wangu, usinitee mapepe basi, umetumwa. Hamna bange hapa, afu futika. Wewe ukiona sura ya bange, hebu niangalie juu mpaka chini. Sura ya bange, mimi nafuta bange mimi, baridi basi utawala. Mimi nafuta bange. Uliniona wapi nafuta bange? Uliniona wapi nafuta bange mdogo wangu? Afu futika ujue, usilete ujue mapepe ujue mdogo wangu ujue. Afu mimi sitaki pigo hizo ujue mdogo wangu ujue.
Mambo yasiwe mengi kaka. Kama hakuna mimi niingie zangu juu maana sielewi hapa.
Kwa nafuta bange? Kweli unafuta bange?
Bange mimi navuta.
Utawala unafuta bange kweli?
Vipi tena mifukoni mchizi boti? Afu ujue familia habari za kusachiana kama hivyo mimi simaindishi bwana.
Mdogo wangu, huwa mimi mapepe siletewi. Afu mimi sifagiliaji mapepe ujue. Wewe unasema unavuta bange, afu unajifanya namba. Namba ngapi mdogo wangu?
Hey, umependeza. Si unajua vitu vya kuwazima waga havimkatagi mtu. Mmeng'aa kama yako. Na
Na hii hapo umenunua lini?
hii nichukuaga complete na hiyo.
Umepiga vitu complete.
Complete.
Na hii sasa kiniona na maraka anaweza kuniuliza mbona umenunua cheni tu sawa hujanunua? Anaweza kuniuliza.
Safi. Imependeza kweli.
Kitu mtepeto. Sasa haya ngoja nikunani. Alafu si nilikwambia nimwambie nilikuwa kwenye michakato. Sasa akiniona hivi hivi maana yake ataniuliza, "Oh, nguo zingine umeweka wapi nani?" Sasa ndio nilikuwa nataka na begi ile.
Sasa humu kuna nguo zangu tu humu.
Sasa yeye afungui ndani, mimi nikiingia ndani pale nakuwa kama bonge la baba sasa. Hivi tu. Wewe una wasiwasi na mimi?
Hamna, sina.
Sisi Wakristo tunasali balaa unavyoniona.
Sikia, nani waisha sasa, mimi nataka niwe na njaa, unataka nifie hapa.
Hapa dakika 0 tu nikiingia pale na mbembeleza na nini, nachukua 200,000 hizi nakuja tunaondoka zetu.
Baridi.
Umenielewa?
Haya, poa.
Unionaje hapa nimepoa eh?
Uko vizuri, yani kama kweli umetoka kwenye show kweli.
Kama bonge la baba.
Bonge la baba. Bonge la baba.
Dakika 2 hapa nakuja.
Waisha hela hizo.
2 minutes. Bonge la dada, hello. Ni mimi Nyau. Nimekuja.
405 Expaniso Chewaso.
Kakulu sio?
Ya Mika Kulu.
Sikiliza mdogo wangu. Ukiwa na shida na bange, usije kama ng'ombe au usije kama kunguru siku nyingine. Nenda Kinyamsisi, afu tili taa. Kuna majina kibao afu ya kigwani, afu poa tu. Kuna mikuaju, kuna midundo, kuna mizinga, kuna stiki, kuna kijiti, kiberiti, hivyo vyote. Afu hata ukichoka me pia ni bange.
Baridi nimekuelewa. Nisaidie mazingira basi.
Sikiliza mdogo wangu, hujanipa maelekezo yote. Ndumu nikuleteza bei gani?
Moja shilingi ngapi?
Moja jelo, afu dry.
Baridi niletee moja.
Nakali 700.
Baridi tu.
Afu nasema wewe mvuta bange. Mvuta bange gani sasa? Yaani mvuta bange hata kuwasha uwezi. Kiberiti tu, yani uwezi kabisa mjomba wangu, au sio? Afu mvuta bange, au sio? Eti kweli mdogo wangu. Au utakweli wange?
Toa kitu hapo. Unajua tu balance upepo mkali.
Mdogo wangu, sio kama umetumwa.
Hakuna, usiwe na pressure blaza. Mimi hivyo vitu vyangu natumia.
Sijui atanipiga issue gani. Maana kila mission ninayofanya inadunda. Sasa hivi inapita wiki mbili sijapeleka pesa kwa bosi. Kwa mfano akatokea hapa namwambia nini mimi? Au nirudishe ile PPE. Na nikirudisha sina hela kumpa hiyo. Kweli nimeyakanyaga mwaka huu. Majirani hao. Sina chumvi. Nani? Pita mlango pwazi.
Usinichekee mimi, sio 62. Hapa sijaja kiheri kabisa. Hapa nimekuja kukinukisha. Huyo mbwa mwenzio huko kanikimbia. Sasa bado hizo nywele nataka nizifyeke na panga hizo kwanza. Maana nilipotoka huko nishavurugwa. Kila dili langu limefeli. Sasa hasira zangu zote kwako wewe.
Hivi unanipenda kweli?
Kwanza nikukalie chini. Kwa nini unaniuliza hivyo?
Unajua mtu anampenda mwenzake anamuonea huruma. Nimetoka hospitali nimewekewa drip hizi mbili, mmenivunja bega hili. Yaani unacheka kama mazuri hivi.
Vipi sasa, mbona mapepe sasa mdogo wangu? Unafanya nini sasa?
He? Wewe. Wewe Sela, hivi unaona kama nachokiona mimi? Cheki wale watu. Lile kundi la Wafarisayo au? Oya anakuja wale. Wale machiziboto wameenda wapi? Unajua kulikuwa na wauno wanakuja kibao, yani wapo kama na farasi, sio farasi hata siwaelewi. Yaani kama mazombi hivi. He! Wewe. We nani? We nani? Mbona sikuelewi? Una masikio sijui una pua, yaani hiyo sura yako imeenda wapi?
Umesababisha sijafanya kazi mimi. Mwenye bodaboda akija kuchukua bodaboda yake tutakufa njaa. Alafu nikwambie tu, mimi yule mwanamke sijamtongoza. Yeye ndo kanitongoza mimi. Yaani imekuwa vizuri ulivyoingia hapa. Kwa sababu ibaki kidogo tu anibaki.
Wewe malaya ulokubu, umeota mpaka mapembe ya umalaya, eti bado kidogo tu anibake.
Alafu nina wasiwasi yule mwanamke mchawi. Kwa sababu nilivyokuwa kuja naye hivi nikaona kabisa sura yako nikajua ni wewe mwantu.
Jishikilie. Mambo mengine kaongopea watoto, nishakuwa mtu mzima mimi. Mimi wa kufanana na Zoya. Na unajitia ukichaa siku hizi eh? Unashaanza kuvuta bangi, si ndio hivyo?
Hapana, naweka kwenye chai tu. Alafu nina zawadi yako nataka nikupe leo. Chukua.
Sasa mbona hii?
Wewe chukua kwanza hiyo. Nikienda kuzunguka zunguka nitakuletea nyingine nyumbani.
Sasa ole wako. Hiyo hela nyingine usiletee. Ugomvi unarudiwa nyuma, tunaanzisha kijalamba mwanzo. Alafu sikiliza. Hapa sikai sana. Na mishemishe zangu mama kaniagiza. Kwa hapa jioni nitarudi kulala.
Mbona haraka hivi? Naomba unipe basi nijilambe vidole.
Wewe, si nimekwambia jioni nakuja kulala hapa au unataka nisije?
Basi njoo. Msalimie mama nyumbani sawa?
Msalimie mama. Macho kama mjusi kafiri.
Hii miguu ya nani? Eti we sela we.
Sente mapepe basi. Alafu kama ujiwezi kama uyawezi futika.
Vipi mwanetu, mbona unalia, kuna misiba? Oya, mchizi boti. Mgwani. Mbona sikuelewi, hisia kali. Nani kafiwa? Unavyoniliza unaniliza na mimi nakumbuka mbali sana. Ila nina njaa mwanangu, kuna msosi ndani kwako mu? Mata sielewi kama kuna tonge la ugali ungenitolea, najisikia ubao.
Hapa kwa baba yako wewe umekuja kuvuta bangi, umekuja kula ugali. Nikupe bangi nikupe ugali au sio mdogo wangu?
Yaani mwanangu sielewi kabisa ni. Huko nilipotoka yule mjuba akanichanganya kishenzi. Yaani bado kidogo tu nimuumize. Yaani nikirudi mjuba atasema mi nani? Si ananijua pashambe mi 45. Alafu mi sela. Mwanangu nitakulipa. Yaani lazima tumkande tumpasue. Ila hapa mimi mfukoni sielewi kama una jelo nige.
Sikia mdogo wangu. Nige langu ya bangi. Naona kama mambo mengi.
Kuhusu hela yako usiwaze. Hela unapata. Navuta hii unaniongeza kitu. Jelo lako nakupa. Issue zijelo au nikiongeza na kwa buku.
Mdogo wangu.
Oshi.
Mimi mapepe sitaki ujue. Nimekwambia kinda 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 mjomba. Kinda kinda mjomba. Sichambi. Utaona.
Na mwanangu sijui una fashion show hapo hapo sasa hivi nywele ushanyoa. Kuhusu hela yako nakupa.
Mdogo wangu. Kwa tulia tulia, acha mapepe.
Oh, ujue usiniletee namba.
Acha mapepe. Acha mapepe. Acha mapepe mdogo wangu utaumia.
Oh, wewe usiniletee namba yani nishavurugwa 4 5 kitambo, nitakuja nitakuzingua, nitakuja kufanya kitu kibaya wewe. Wewe.
Ah, mdogo wangu anataka nifanye mimi kitu kibaya au sio?
Wewe unasemaje?
Eh? Mama mjomba. Tulia, acha mapepe, tulia. Tulia, tulia mdogo wangu. Mchenge, mchenge, toka.
Dada. Dada samani. Samani. Samani dada.
Mbona huyu ndugu yako amekuja amefika amekaa humo ndani ananikalisha mimi hapa?
Jamaa gani?
Huyo mlikuwa mnawasiliana kwenye simu anakuambia nakuletea simu akuuzie. Wewe unajua hiyo simu ni ya nani?
Mbona mimi hamna mtu ambaye nimemwagiza simu?
Hakuna wewe, sikia, usinichanganye. Tusivurugane. Wewe si ndo bonge la dada mwenyewe ameniambia nakwenda kumuuzia bonge la dada. Si ndo wewe?
Ananiletea simu? Wewe si nimeshakwambia hamna mtu yoyote ambaye mimi leo nimewasiliana naye kuhusu mambo ya simu kaka.
Sikia wewe dada, tusivurugane, sawa? Yaani usije ukaniona mimi ni mshamba, kwa hiyo mnataka kunipiga mali zangu au? Sikia, nemnitie huyo jamaa huyo, kama mmeshindwa kununua mnipe mali zangu mimi niondoke.
Ndani wapi? Humu hamna mtu anayeishi. Hii ni njia watu wanapita.
Yaani wewe dada, yaani wewe unanichukuliaje mimi yani? Eh? Yaani kwamba hii ni njia kivipi? Na ameniambia nakuja kwa bonge la dada na wewe ndo umetoka humo, hakuna dada mwingine. Nani msinivuruge.
Wewe utakuwa ushatapeliwa.
Nimetapeliwa kivipi nani dada? Eh?